Rais William Ruto amefichua kuwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alimuitisha shilingi bilioni 10 kwa lazima, la sivyo hakikishe kuwa ameenda nyumbani asubuhi baada ya kipindi kimoja cha miaka 5. Ruto amedai kuwa Gachagua alimweleza kuwa pesa hizo angetumia kumpangia siasa katika eneo la Mlima Kenya, ila Ruto anasema alikwepa na uhusiano wake na Gachagua ukasambaratika mara moja. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia vuta ni kuvute hiyo iliyoishia na Gachagua kutimuliwa serikalini mwezi Oktoba mwaka uliopita na kusababisha mpasuko mlimani ambako Ruto anafanya ziara ya siku 5 kuanzia leo.
Kwa mara ya kwanza tangu ndoa ya kisiasa kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua ilipoingia doa, Rais Ruto amepasua mbarika kuhusu kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia kati yake na Gachagua. Akifanya mahojiano na vituo vya habari vinavyosikizwa zaidi katika ngome ya Gachagua ya Mlima Kenya usiku wa kuamkia leo, Ruto alianzia na wakati wa kampeni za urais.
Hata wakati mimi nimemnominate Bwana Gachagua, niliuliza kwa sababu nilikuwa na wabunge wengi, viongozi wa kutoka mlimani. Tuliketi chini na wao, nikawaambia jameni, mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta miaka 10, nimefanya kazi kabla ya hiyo, nimekuwa rafiki ya watu wa mlimani na wameniamini, wanataka kunipatia kura zao. Nataka nyinyi kama viongozi wa kutoka mlimani, wabunge wa sasa, munisaidie mmoja wenu ama mmoja wa viongozi wa kutoka mlima awe naibu wangu wakati tunaenda kwa uchaguzi. Mwisho nikawapasuade, nikawaambia sikizeni, mimi nalaumiwa mlimani kwamba mimi nimeshikana na viongozi wachanga, viongozi vijana, sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, hawa vijana wadogo wadogo, na hata huyo profesa ako katika kiwango hiyo. Nikamwambia ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana, wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko, shingo upande. Wakaniambia wewe ndio kuamua. Sawa, mimi nikaamua, tukaenda pamoja na ndugu yangu Rigathi.
Ruto amesema licha ya kusimama na Gachagua, naibu huyo alianza kuchokozana na wadogo wake na mara sihaba Ruto mwenyewe alijipata akisuluhisha migogoro.
Baada ya uchaguzi si tukaanza kazi. Mambo matatu yalitokea. Ya kwanza, shida. Kesi kila siku kwa kesi. Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini. Sasa tukafanya kesi, kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya, umefanya, umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja, Faruk PA, mtu mdogo, amesema, amesema, amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro.
Ruto akisema Gachagua alipokuwa naibu wake alivutana pia na wabunge wa Mlima Kenya.
Wabunge wakaanza vita kwa sababu wameambiwa wasipopiga magoti, nasikia, wataenda nyumbani.
Licha ya haya yote, Ruto anasema aliendelea kusimama na Gachagua hadi pale wabunge walipochoka naye kushinda kumtetea Gachagua na kuamua kumfukuza serikalini.
Hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia, mara mbili niliita wabunge nikawaambia, sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu nilikuwa nimeenda UN, nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Nikaitisha mkutano, nikawaambia wabunge kujeni tufanye mkutano. Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema wewe umetuzoea.
Rais alisema wakati mmoja alivutana na Gachagua pia baada ya Gachagua kumuitisha shilingi bilioni 10 kwa lazima.
Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa Oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani, na kama ni kuwa one term ni sawa.
Punde tu baada ya mahojiano haya yaliyofanyika katika ikulu ndogo ya Sagana, Gachagua alimjibu rais akimwita mwongo kupindukia. Gachagua aliandika nikimnukuu, "Sasa nina hakika zaidi kuliko hapo awali kwamba uongo wa kipatholojia ni shida ya akili. Tishio kubwa lililopo kwa nchi yetu tunayoipenda ni kusema uongo moja kwa moja kwa watu wa Kenya bila kupepesa macho na kushindwa kwa kiongozi kuweka timu yake pamoja ili kuoanisha uongo wao. Ninalilia nchi yangu Kenya." Mwisho wa nukuu. Huenda sio mara ya mwisho Rais na Gachagua wanakabiliana, ikizingatiwa kuwa Rais Ruto yuko Mlima Kenya kwa siku 5 mfululizo kuanzia leo, na Gachagua atakuwa akifuatilia kwa kina ziara hiyo. David Muthoka, NTV.
Hakuna project.